Sawa nami na karibu ni kupasha taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo katika makala yetu ya Undugu Matukio saa 2 saa za Afrika Mashariki, lakini mwanzo ni yaliyomo. Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki aitaka Kenya kujitegemea bila misaada kutoka kwa mataifa ya ughaibuni.
Trump eka nesa tuvatwe syindu imwe tutwango ini kuvika mbi.
Kamati iliyokuwa inamchunguza Jaji Mohamed Kullow yapendekeza arejeshwe kazini.
In accordance with Article 167, 168 7B of the Constitution, we therefore, Your Excellency, recommend that Your Excellency do reinstate the Honorable Judge to the office of Judge of the Environment and Land Court.
Wanafunzi wa vyuo vikuu waandamana dhidi ya kucheleweshwa kwa ufadhili wa masomo.
We are gathered here today, yes, because most of these students and their friends, yes, in the hostels, they have no money, yes, for a whole month now.
Na familia ya Martin Nzioka aliyetekwa nyara na kisha kuuawa yaibua maswali huku ikijiandaa kwa mazishi.
Nakuwa tunamuitanga akakuja akatusaidia. Na hiyo kijana tangu nilisikia akisaliwa ni mama yake, si kusikia iko na shida.
Naam, bila shaka mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa ndiye kiongozi wa hivi punde kuzungumzia hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika likiwemo shirika la afya ulimwenguni WHO. Askofu mkuu akisema kuwa taifa la Kenya linapaswa kujifunza kujitegemea na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka mataifa ya ughaibuni. Akizungumza katika kanisa la ABC Konza City, kaunti ya Makueni, Askofu Mkuu Ndambuki amesema kuwa ufisadi uliokita mizizi nchini umechangia taifa hili kushindwa kujitegemea, huku akiitaka serikali kukabiliana na ufisadi huo. Mwanahabari wetu Caroline Munyoki na taarifa ile.
Hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kuamua kusitisha utoaji wa misaada kwa baadhi ya mashirika likiwemo la WHO imeibua hisia mseto miongoni mwa baadhi ya viongozi wa kidini na wa kisiasa.
Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country.
Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akiunga mkono hatua ya Trump ya kusitisha utoaji wa misaada, askofu mkuu akisema kuwa taifa la Kenya linapaswa kujifunza kujitegemea bila ya kupokea misaada kutoka kwa mataifa ya ughaibuni.
Ndindo yaitu matumi tuimivoyea no twaile oseta nthino ya ume maisa matekane kangutabie ninesio kunikilia ithou na maisa meisana tuisana tusalukanilio metho. Trump eka nesa tuvatwe syindu imwe tutwango ini kuvika mbi.
Askofu mkuu akidokeza kuwa taifa la Kenya linaweza kujistiri iwapo makabila mbalimbali yatatumia rasilimali walizonazo kutengeneza baadhi ya bidhaa zinazoweza kutumika nchini na pia kusafirishwa katika mataifa ya kigeni ili kuzalisha mapato kwa wingi na kuwafaidi Wakenya.
No twosa our raw materials tukambia produce kindu kingi tuta onaetha ti vaasa Ilovi, Kikuyu, Kajiado tukambia attract mbesa ngeni twi consumers na vai undu ungi na tuikekomboa nacho kitumi nge uunga mkono Trump enda tulane lesson ndeutwika nai.
Inaaminika kuwa baadhi ya bidhaa taifa la Kenya linaagiza zinaweza kutengenezewa hapa nchini na kupunguza uagizaji, huku askofu mkuu akisema kuwa ufisadi uliokita mizizi umesababisha uchumi wa taifa hili kuzorota na kuchangia umaskini miongoni mwa Wakenya. Askofu mkuu akiwarai viongozi iwapo inawezekana wanaweza kufanya vikao na mazungumzo ya kina na kuweka mikakati mwafaka ya kupunguza ufisadi kwa asilimia ya 50, jambo ambalo linaweza kuchangia kuimarika kwa baadhi ya sekta hapa nchini.
Nundu ithyonthe twĩ corrupt. Eh? Tukekala nthĩ na ĩtha ve ũmbano tũmbanw'a tukasya aume tuolei corruption na 50% ila ndawa mũkũlasya iambĩla kwa.
Aidha, askofu mkuu ameitaka pia serikali kufanya uchunguzi na kurekebisha baadhi ya changamoto zinazohangaisha Wakenya kwenye bima mpya ya matibabu ya SHA.
Issue ya SHA wĩthwa wĩ ũndũ ũseo kaĩndĩ wa silikalĩ nĩkunĩkĩla nũndũ ve kathĩna ke ovu nthĩnĩ either ka sabotage nũndũ yu kĩndũ kĩla tũkwetye nĩkyo kĩu.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki alizungumza haya alipoongoza hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kanisa la ABC Konza City, eneo la Malili, kaunti ya Makueni.
This foundation stone laid within the year of the Lord. Bwana asifiwe.
Caro Christopher, Undugu TV.
Jopo kazi iliyokuwa inachunguza madai yaliyokuwa yameibuliwa dhidi ya jaji wa mahakama ya mazingira Mohamed Kullow imependekeza arejeshwe kazini. Jopo kazi hilo na iliyokuwa inaongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Patrick Kiage imebaini kuwa Jaji Kullow hakukiuka katiba ya Kenya. Rais William Ruto akisisitiza kuwa mapendekezo ya kamati ile itatekelezwa.
Baada ya jaji wa mahakama ya mazingira Mohamed Kullow kulaumiwa kwa madai ya kukiuka katiba ya Kenya katika mashtaka 13 iliyokuwa inamwandama, kamati iliyokuwa inachunguza utendakazi wake ikiongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Patrick Kiage imependekezea Rais Ruto kumrejesha kazini Jaji Kullow.
In accordance with Article 167, 168 7B of the Constitution, we therefore, Your Excellency, recommend that Your Excellency do reinstate the Honorable Judge to the office of Judge of the Environment and Land Court.
Kamati ile ikisema kuwa baada ya uchunguzi, Jaji Kullow hakukiuka katiba ya Kenya, hasa kwenye mashtaka ya kuchelewesha kutoa maamuzi ya kesi na kuwanyima walalamishi nafasi ya kukata rufaa.
Allegations 1, 2, 3, 12, and 13 were not established. There was delay, but it was satisfactorily explained with reasonable justification and thus did not amount to gross misconduct. Allegation number 10 was not proved. It was conceded that the orders issued were not conflicting. Finally, allegation number 11 was not established because the Honorable Judge released the file after corrections and the petitioner was able to file the notice of appeal.
Rais Ruto akiahidi jopo lile kuwa atatekeleza mapendekezo ya uchunguzi wao, akiongeza kuwa Kenya ni nchi ya demokrasia na kila Mkenya yuko na uhuru wa kupata haki yake.
Shall continue to be the country that we all want it to be, the country of the rule of law. And all of us, irrespective of who we are, will submit ourselves to the rule of law in whatever manner. And the law has a way of making sure that everybody's interest and everybody's rights are protected. Members of our judiciary are equally subject to interrogation, confirms to us The balance of the law insofar as all Kenyans are involved.
Viongozi wanaoipinga serikali kumpa Rais William Ruto nafasi ya kufanya kazi, akidokeza kuwa rais bado ana muda wa kutimiza aliyowaahidi Wakenya. Kindiki ameonyesha kughadhabishwa na upinzani ulioshuhudiwa baada ya Rais William Ruto kuwapa wakulima wa miwa bonasi na kusisitiza kuwa hayo ni baadhi ya maswala walioahidi kufanikisha. James Mwangi na taarifa hiyo.
Huku serikali ya Kenya Kwanza inapoendelea kupokea upinzani kutoka kwa baadhi ya Wakenya na viongozi wa kisiasa, Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ametoa wito kwa wanaoendelea kuikosoa serikali kumpea Rais William Ruto nafasi ya kufanya kazi, ikizingatiwa kuwa kufikia sasa bado rais ana wakati wa kutimiza yote aliyoahidi Wakenya.
Mimi naomba wakosoaji wa serikali, be fair. Be fair. Be fair because Rais Ruto hakusema hii mambo yote atafanya in a day.
Akizungumza katika makao yake rasmi jijini Nairobi wakati wa mkutano na viongozi na wananchi kutoka kaunti ya Samburu, Kindiki amewakashifu hasa wanaoendeleza siasa ya kupinga miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali, akirejelea upinzani ulioshuhudiwa baada ya serikali kuwapa bonasi wakulima wa miwa katika kaunti ya Kakamega.
Niona wengine wana complain the other day ati tumepea sugarcane farmers bonus. Yeah? But that's what we said, that sugarcane and sugarcane farming is going to be profitable. We waived the debts.
Zaidi ya hayo, naibu huyo wa rais amewakashifu wale ambao wanaendeleza tetesi kuwa serikali ya Rais Ruto haijaleta maendeleo kwa miaka 2 ambayo imekuwa mamlakani, akisisitiza kuwa yapo mengi ambayo yametimizwa na kwa sasa serikali inapania kuangazia sekta ambazo zinawaletea mapato Wakenya katika juhudi za kuimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida.
Many people wamepewa stories za uongo. Kuna watu wamechochea wananchi wakawaambia hii serikali hakuna kitu imefanya. Nataka niwaambie miaka 2 sasa ambayo imepita, President Ruto can account for what he has been doing.
Huku akitetea mradi unaoendelezwa na serikali wa kuwapa mifugo chanjo, Kindiki amedokeza kuwa mradi huo unanuia kuimarisha sekta ya kilimo na ufugaji, ikizingatiwa kuwa rais alitia saini mkataba utakaosaidia taifa la Kenya kuuza mazao ya mifugo katika mataifa ya Kiarabu.
For us to export that meat at good prices, we must meet international health standards. That's why we are on a vaccination campaign of livestock. There is no other reason.
Akirejelea viongozi ambao wanasisitiza kufuata yale yote yanayopendekezwa na wananchi ili kupata umaarufu, Kindiki amedokeza kuwa kazi ya kiongozi ni kutoa mwongozo kwa wananchi na kufanya maamuzi anayodhani ni ya manufaa hata kama ni kinyume na wanayotarajia wananchi.
Leadership is not about making popular decisions. Na hiyo ndio shida tuko naye Kenya. Every leader wants to be popular all the time, and they tell you they are listening to the ground, and then they do what the ground is saying.
James Mwangi, Undugu TV.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe Ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena na samahani kwa mchanganyiko huo sauti. Nikupasha haya, waziri wa fedha John Mbadi ameweka wazi kuwa serikali haitaendelea kuwatoza Wakenya ushuru zaidi, hasa baada ya malalamishi kuibuka kuhusiana na changamoto zilizopo. Waziri huyo wa fedha ameongeza kuwa uchumi umedorora kutokana na malimbikizi ya madeni yaliyokopwa na serikali iliyopita, wakitia juhudi kupunguza. Aidha, ameweka wazi kuwa matozo ya malipo ya uzeeni yanayotarajiwa kuongezeka sio mzigo kwa wafanyikazi, ila ni faida kwao siku za uzeeni. Mwanahabari wetu anajulikana kama Fredrick Wambua na taarifa hiyo.
Wakati huu Wakenya wengi wanaghadhabishwa na utozaji mwingi wa ushuru na kuilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa magumu wanayopitia. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema kuwa malimbikizi ya madeni yaliyokopwa na serikali zilizopita ndiyo inachangia pakubwa uchumi kudorora, kwani kwa miaka kadhaa wanatarajiwa kulipa madeni hayo kuepukana na athari zake.
This government took over at a time when budget deficits, as per the budget estimates of 2022-23, was 925 billion shillings, which is almost a trillion. Imagine an economy like Kenya borrowing a quarter of its budget every year to finance its activities. Number two, this government took over when already the government was showing signs of defaulting in paying Eurobond. In 2027, there is going to be a Eurobond of 900 million to be paid in May, on May 22nd. That is the deadline. The following year, 2028, in February, 9 months later, we are paying another Eurobond, 1 billion, which was taken so many years back. Then that is 2028. 2029 is 1.2. Then 2031, we have 1.5. And then 2034, we have another 1.2.
Mbadi akidokezea kuwa kufikia sasa hivi wamepunguza madeni hayo kwa kiasi kikubwa na hakuna ushuru mwingine utakaotozwa Wakenya, akisema kuwa matozo ya uzeeni yanayotarajiwa kupanda sio mzigo kwa wananchi bali yatawafaidi siku za uzeeni.
A law was passed so many years back on NSSF to increase it to a percentage of salary, 6%. That law, it's only that it is being implemented today. But let me tell you, saa hii, you may not see the value of saving for retirement. But as a personal finance advisor, I would tell you, you need to save money for your retirement. In fact, from day one. So we cannot overtax Kenyans anymore. We have reached a limit where we are saying no more space for taxation, especially on employment income. You will not see any more taxes on employment income.
Aidha, waziri huyo ameweka wazi kuwa shida iliyopo na mataifa ya demokrasia ni kwamba walio na kashfa za ufisadi ni lazima wafikishwe mahakamani na kuhukumiwa mara kwa mara, bali sio kufungiwa mara moja.
Problem with democracy. If Kenya was dictatorship, we would order the judiciary to jail these corrupt people instantly. If we were probably Rwanda, for example, we just order that that person ameiba pesa, weka ndani. But the problem is that we have embraced A democracy with three arms of government. There is executive, there is parliament or legislature, and we have judiciary. We have no powers over the judiciary. What we can do is to come up with some legislation. I think there was a legislation which had recommended that corruption cases should not take more than 6 months. That we may need to revive. But the government has already brought a legislation in parliament which I think should be cleared through mediation, the witness protection. So that ukiona Mbadi anaiba, uende upeleke hiyo ujumbe and you will be protected.
Maswali ibuka yani kwa nini wananchi hawahusishwi wakati wa kuunda bajeti, akisema kuwa mwaka ujao wa kifedha watafanya zoezi hilo. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametoa onyo kali kwa wale wanaoendeleza wizi wa dawa katika hospitali za kaunti ya Machakos, akisema ameweka mikakati ya kuwanasa na kukabiliana nao. Akizungumza alipozuru hospitali ya rufaa ya Machakos, Gavana Ndeti amewashtumu wanaoendeleza siasa kuwa hakuna huduma katika hospitali hii, akisema mashine zilizokuwa zimeharibika sasa zimeundwa na huduma zimeimarika.
Kwa hivyo mimi namwambia ule mtu hapa anachezea pesa ya Machakos ajue tu chuma chake kinini kimutoni. Na sasa sio ati mumeniona hapa, mtakuwa mnaniona hapa almost every other day kuhakikisha system zote zimefanya nini? Zimefanya kazi. A machine, na unajua watu wanaonaga machine ikiharibika, eh? All the machines in the hospital are working? Eh? All the other machines are working. The X-ray machine had a problem yesterday. They were brought some reagents that do not match that machine. So they have had to return them and ask them to bring the correct ones. So X-ray machine ikiharibika, hakuna kila kitu inaharibika. Hata wewe unakuaga mgonjwa bwana. Hiyo maneno ya watu ati kitu ikiharibika wanaanza nyenyenye kelele mingi ati sijui nini. Anything, hata gari yako inaharibika, saa ingine unatembea na mguu. And we cannot be ashamed as a county government kama kitu imeharibika, tunasema ndio imefanya nini? Imeharibika. Na kutengeneza tutatengeneza. Kitu ikiharibika, sisi tutawaambia imeharibika na tutatengeneza. Hakuna kitu haiharibikangi kwa hii dunia. Kwa hivyo maneno ya watu kututisha, tukisema wanakimbia, oh, hii haifanyi, hii haifanyi. Hata wewe you also have issues, isn't it? Yeah. So I'm not ashamed. Kitu ikiharibika ninatengeneza. Ile mbaya ni kukataa kufanya nini? Kutengeneza. Waliongea maneno ya mochari, mochari kumenyamaza. Saa hii maneno ya chakula things are okay.
Familia ya Martin Nziuko, mmoja wa vijana waliotekwa nyara eneo la Mlolongo na mwili wake kupatikana baadaye, imeanza mipango ya mazishi kaunti ya Makueni. Familia hiyo hata hivyo imeibua maswali kuhusu jinsi mpendwa wao alivyouawa kinyama. Haya yanajiri huku viongozi wa eneo la Ukambani wakizidi kukashifu visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana humu nchini. Immaculate Karemi na taarifa hiyo.
Familia ya Martin Nziuko, mmoja wa vijana waliotekwa nyara eneo la Mlolongo kabla ya miili yao kupatikana katika hifadhi ya City, imesalia na huzuni usiosemeka. Kwa sasa wanaendelea na matayarisho kwa ajili ya mazishi ya mpendwa wao eneo la Makueni. Familia hii ikieleza matukio yao ya mwisho walipokuwa pamoja na Nziuko, wameonekana kushangazwa na mauaji hayo, huku wakimtaja Nziuko kama kijana aliyekuwa mpole na mwenye maadili mema. Martin amewaacha watoto watatu wakiwa mayatima.
Tulikuwa na yeye 13th hiyo ya December, KU graduation. After that tuliachana na yeye akaenda Mlolongo kufanya kazi na sisi tukarudi huku nyumbani. Tarehe 19 ndio tulipata hiyo report ya kwamba amepotea.
Tunakuwa tunamuitanga akakuja akatusaidia. Na hiyo kijana tangu nilisikia akizaliwa ni mama yake, si kusikia iko na shida. Tuliendelea na yeye tukaona ni kijana mzuri.
Hata hivyo, familia ya Martin imesalia na maswali chungu nzima kuhusu kifo chake kutokana na hali ambayo mwili wake ulipopatikana katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi.
Lakini what is wondering us, tunaambiwa ako mochari na ako na hizo manguo, and we know that mtu akiwa mochari akwangi na manguo kama amekaa hiyo for this time.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani wameendelea kukashifu visa hivi, wakivitaja kama vya kinyama, kwani vijana kadhaa wamekuwa wakitekwa nyara na mwishowe kuuawa. Wameikashifu serikali ya Rais William Ruto hasa baada ya ahadi ya rais kuwa atakomesha visa vya utekaji nyara, ahadi isiyotimizwa.
What is being committed in Kenya today is against international humanitarian law. It's against international law. Forced disappearance of persons, lawyers here can confirm, Mheshimiwa can confirm, is one of the crimes that can warrant one to be a candidate in International Criminal Court.
As a president alisimama akatuambia mambo ya abduction atakomesha. Badala ya kukomesha watu wanakufa. Hiyo ni haki kweli? Na tunasema tuko na serikali. Watu wetu kwa nini wanauliwa?
Viongozi hao pia wamenyoshea kidole cha lawama mabalozi wa mataifa ya nje humo nchini kwa kubaki kimya licha ya visa hivi vya ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Na mimi nataka kusema in the next 7 days mimi nitamobilize watu wangu wa Kaiti wote tuandamane kutoka Kilungu mpaka Nunguni, kwa sababu tukikosa kupewa haki na kuelezwa vile kilitendeka.
Diplomatic community in Kenya, why would you see and keep quiet of what is happening in this country? Kenya inatembea kila mahali inasema inaweka amani. Amani gani wakati mnaua watu ambao mnapaswa kuwashughulikia in terms of security?
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wamevamia afisi za bodi ya utoaji mikopo ya wanafunzi za HELB wakilalamikia kucheleweshwa kwa mikopo yao, huku wanafunzi hawa waliokita kambi nje ya jumba la Anniversary wamelalamikia kushindwa kugharamia mahitaji yao ya elimu na ya kibinafsi kutokana na kuchelewa kwa mikopo hiyo. Polisi walilazimika kushika doria kuzuia ghasia kuibuka. Baada ya wawakilishi wa wanafunzi waliruhusiwa kuingia ndani ambako maafisa wa HELB waliwaahidi kuwa wangepata malipo yao kufikia mwisho wa siku ya leo.
We are gathered here today because most of these students and their friends in their hostels, they have no money. For a whole month now, they have been taken through circles and rounds. Na sahi it is one month tangu tuingie shule. HELB haijaingia. Wengi wao hawana kazi. Sijui ati batch number, hakuna mambo za batch numbers. So watuambie when will they give us our money? Because we are having a difficult time to survive.
Si mnajua kulikuwa na kesi kotini. Unajua hivyo? Na koti ikasimamisha kila kitu. Lakini hata hivyo hii weekend tumelipa karibu bilioni 3. Saa hizi ndio imeanza kuingia kwa saa M-Pesa. Mtu yote ako na M-Pesa. Pesa inaingia.
Sasa
first year na second years. Utapata leo.
Jaji Mkuu Bi Martha Koome ametetewa na mbunge Mugambi Rindikiri kufuatia tetesi kuwa kuna njama ya kumuondoa afisini. Mbunge huyu amesema kama wabunge wa eneo la Meru watazidi kusimama na jaji mkuu na kumtetea ili asiondolewe afisini visivyo.
Martha Koome ndiye chair wa Judicial Service Commission. Na Judicial Service Commission ndiye inashughulikia na mambo mengi ya mahakama. Sasa mbona mnasema Martha Koome aende? Mbona usemi Judicial Service Commission yote ivunjwe? Mbona mutaki kusema hiyo Judicial Service Commission ichunguze hayo maneno? Kama wewe ukiwa wakili, kama wewe ukiwa mtu binafsi, jambo likitokea ni jukumu lako kwenda kuleta evidence ya kuonyesha huyo jaji ni corrupt. Na sisi kama wabunge tutasimama na Martha Koome, tutaendelea kumsupport mpaka amalize hii shida yote ambayo tuko naye Kenya hii. Na tujue hata serikali, makesi yote mengi ya serikali imepotea. Meaning kuna fairness pale kwa judiciary. Na sisemi hatuna majaji ama mawakili ama Ma magistrate ambao si wazuri wapo, lakini that is not enough justification to point a finger on the Chief Justice of the Republic of Kenya.
Shirika la Mau Mau Original Trust limeitaka mashirika yote yaliyopigania haki za makundi ya Mau Mau kuungana ili waweze kupigania fidia yao kutoka kwa serikali ya Uingereza. Kulingana na mwenyekiti wa kitaifa wa shirika hilo Daniel Kamau, katika mkutano uliofanyika kaunti ya Nyeri, walikubaliana kuwa makundi yote yanayohusiana na Mau Mau kushirikiana ili kurahisisha mchakato wao wa kupata fidia.
Shirika la Mau Mau Original Trust limetoa wito kwa mashirika yote yanayopigania haki za waliopigania uhuru kuungana ili kwa pamoja waweze kushinikiza fidia kutoka kwa serikali ya Uingereza. Akizungumza katika kaunti ya Narok, naibu mwenyekiti wa shirika hilo Daniel Kamau alipokutana na mamia ya jamaa za waliopigania uhuru wa Mau Mau, aliyataka makundi yote yanayoshughulikia Mau Mau yaungane ili kurahisisha mchakato wa kupata malipo yao.
Kuitwa na RC wa Central Region kwa sababu vyama vya Mau Mau zimekuwa nyingi in Kenya. Ni vyama 8, kila kiongozi alikuwa na chama chake, alikuwa na lengo lake, lakini serikali ilikuwa inataka kutuunganisha tuwe pamoja ili tuweze kupata majibu ya haraka ya kile ambacho tunataka tukua descendant wa Mau Mau.
Kamau aidha alisema kuwa kuna makundi yanayodai yalipigania uhuru ambapo yameleta mkanganyiko wakati wa kujadili haki zao, huku akiyataka makundi kujisajili na shirika la Mau Mau Original Trust ambalo ndilo kundi lililothibitishwa na serikali.
Hivyo wewe ambao uko mahali ulipo ukuwa mtoto wa Mau Mau, na kutangazia leo katika kaunti yako kuna hiyo chama, kuna viongozi wa Mau Mau Original Trust.
Kamishna mkuu wa taifa la Uingereza nchini Kenya, Neil Wigan, alitangaza kuwa Waingereza wako tayari kushirikisha jamii ambazo ziliteseka wakati wa ukoloni na kupuuzilia mbali madai kwamba serikali ya Kenya inazuia fedha za fidia kulipwa.
Hivyo ninataka kuhakikishia Wanakenya kwamba katika Mau Mau Original Trust vyama vyote tumezisika ugeni ili zije tuweze kuwa kitu kimoja.
Shukuru rais wetu kwa sababu amesimamia haki, amepatia chama hii cha Mau Mau Original Trust aongoze watu kwa kulipa fidia, na wameona stakafati yao ni ya ukweli, na tunasema ni asanti kwa serikali yetu. Pia tunasema wale marafiki wetu ambaye walikuwa kwa machama zingine, tukiwa viongozi wa Mau Mau Original Trust tumewakaribisha.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Katika michuano ya soka barani Ulaya, mechi kadhaa zilicharazwa usiku wa kuamkia leo. Arsenal ikipokeza Manchester City mabao 5-1, Crystal Palace ikilaza Manchester United mabao 2-0, Barcelona ikicharaza Alaves bao 1-0. Michuano hiyo inatarajiwa kuendelea siku ya leo ambapo Chelsea itakwaruzana na West Ham United.